Wito wangu ndugu zangu kwa maofisa wa idara ya elimu msingi na sekondari, vitendea kazi hivi ni bora kabisa, vya gharama kubwa, lakini vitendea kazi hivi ni amana kubwa. Niwaombe sana mvitunze na mvitumie ipasavyo, visiende vikakae kama mapambo. Kama manispaa tunatarajia vilete tija tuliyoikusudia na iweze kuonekana zaidi kwenye ubora wa usimamizi, kama ambavyo tumeona hapa kwenye swala la ufaulu. Tunaamini pia navyo hivi vitaendelea kuboresha tija katika usimamizi wa elimu, lakini vitaongeza ufaulu wa wanafunzi wetu, lakini pia vitaendelea kutoa huduma iliyo bora kwa wazazi pamoja na walimu wetu. Mimi kama mbunge niendelee kuahidi nitaendelea kushirikiana na halmashauri, viongozi wenzangu wengine wote katika chama na serikali na wadau wengine kuendelea kutafuta fursa na rasilimali kwa ajili ya elimu ya watoto wetu. Nimeanza na mpango wangu wa Make Kibamba Digital. Make Kibamba Digital. Kwa hiyo tumeanza na tutaendelea pia katika chama chetu cha Mapinduzi. Tuone tunafanyaje katika ngazi za kata mpaka wilaya, tutakuja kwenda taratibu, lakini vile vile ofisi zetu za tarafa, lakini vile vile katika ofisi ya maendeleo ya kata, hakikisha kompyuta zinapelekwa katika ofisi zetu hizo za kata, na katika shule za sekondari tayari tumeanza. Tarehe 10 tutaenda Msakuzi Sekondari, darasa zima la TEHAMA tunaliequip pamoja na projectors na vifaa vingine vyote muhimu na kompyuta, lakini pia Kibamba Sekondari, lakini pia kwa Saranga tumeshaanza kuzipitia shule ya Saranga Sekondari, kwa Msigani Malamba mawili tayari nimeshatuma timu, muda si mrefu na kwenyewe tutamaliza. Lakini nipende kusema naanza na shule zote 36 za sekondari za jimbo la Kibamba na baadaye tutakuwa tukiendelea hivyo.
Vifaa hivi tutavitunza na kutumia vizuri ili vilete matokeo. Hiki kiwe kielelezo cha usafi na matumizi bora yenye tija. Ikatokea kuna mdau mwingine, naomba utusaidie kwenye kata zetu zote za jimbo la Kibamba, kata zote, kwa kupitia waheshimiwa madiwani, kila kata angalau ipate kompyuta moja.
Leo tunajivunia kukabidhi vifaa vya kidijitali ambavyo ni kompyuta pamoja na all-in-one printers ambazo tunazikabidhi hapa leo zenye thamani ya takribani milioni 100. Serikali yetu imeendelea na safari ya mageuzi ya kidijitali, hivyo basi upatikanaji wa teknolojia ni jambo muhimu la kuboresha utoaji wa huduma na vile vile kuandaa vijana wetu kwa mafanikio ya baadaye. Tunaomba mpokee vifaa hivi kama ishara ya shukrani kwetu, dhamira yetu ya kuendelea kushirikiana nanyi na imani yetu katika uwezo wenu wa kujenga taifa letu la kesho.